Afya.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, dakika chache zimekatika baada ya kutimu saa 6 dhuhuri saa za Afrika ya Mashariki, Jumanne ya kwanza ya mwezi Julai mwaka 2021, na ikiwa basi ni siku ya Jumanne, bila shaka huwa hapa katika NTVSasa huwa tunazungumzia masuala ya fulusi, pesa. Tunazungumzia masuala ya wajasiriamali, masuala ya uwekezaji, na haswa Jumanne hii ya kwanza ya mwezi Julai tutakuwa tunazungumzia kuhusu utendaji wa vyama vya ushirika pamoja na vile vya kutoa mikopo na akiba. Tutakuwa tunajiuliza vyama hivi vimeweza vipi kuhimili mawimbi makali, dhoruba kali katika kipindi hiki kigumu cha janga la COVID-19. Lakini pamoja na hayo yote, tutakuwa tunafuatilia matukio madal basar kutoka ndani na nje ya taifa hili. Kumbuka hili ndilo jukwaa lako la kufahamisha matukio ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali. Kabla hata kukuelezea tu waandishi wetu wako katika maeneo yapi humu nchini, tuangalie tu kwanza katika rubaa za kimataifa, habari gani ambazo zimegonga vichwa vya habari kimataifa. Ukiangalia katika ukurasa wa Al Jazeera, wanaendelea kuakisi taarifa kuhusiana na ile ajali ya ndege ya Ufilipino iliyoua zaidi ya watu 52, lakini vile vile kuna ajali nyingine, kuna swala lingine ambalo linahusiana na usafiri wa anga. Katika masuala hayo hayo tunaarifiwa kwamba kuna ndege moja ya abiria ambayo mpaka sasa imepoteza mawasiliano na vitengo vya mawasiliano katika taifa la Urusi. Tutakuwa tunafuatilia hilo kwa karibu, lakini vile vile katika ukurasa wa habari za kimataifa, katika ukurasa wa BBC, swala zima ni swala hili la mchamko wa corona, na sasa watu wa familia ya ufalme wa Uingereza vile vile wamejikuta katika mazingira ya kuwekwa karantini baada ya kuwa na mchamko huo, na vile vile kuna mvutano kati ya maafisa wa kijeshi wa Marekani na wale wa nchini Iraq baada ya kutokea hali ya kutoelewana katika kambi ya kijeshi ya Bagram. Lakini vile vile kumekuwa na mvutano mwingine kati ya maafisa wa kijeshi wa Marekani na maafisa wa kijeshi wa Afghanistan. Katika ukurasa wa CNN tunaona habari kubwa ni hiyo ya wana wa ufalme katika kutokana na swala hilo la wana wa ufalme kuwekwa katika karantini kutokana na mchamko wa COVID-19, na ndivyo hali ilivyo, na baadhi ya taarifa zingine tu kuu ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu. Kubwa zaidi bila shaka mtazamaji, ni jinsi janga la corona lilivyoumiza maeneo mengi na linavyozidi kuendelea kudidimiza maeneo mengi katika taifa, katika ulimwengu huu na mataifa mbalimbali humu nchini. Lakini hapa nchini waandishi wetu wamekita kambi katika maeneo mbalimbali. Sasa tujiunge na Bridget Ngana kutoka kaunti ya Nakuru akiendelea kufuatilia kwa karibu tukio la afisa wa polisi ambaye anashukiwa kumuua afisa mwenzake na kutoweka. Bridget, tunaarifiwa kwamba msako mkali unaendelea katika eneo hilo la Nakuru na nje ya mipaka ya kaunti ya Nakuru.
Naam, Salim, kama ulivyosema ni kuwa maafisa wa ujasusi ama DCI tayari wameendelea kufanya hatua mwafaka katika kumsaka afisa wa polisi anayejulikana kama Caroline Kangogo ambaye anasemekana kuwa mshukiwa mkuu wa kifo cha afisa mwenzake John Ogweno ambaye ilifanyika hapo jana. Mwili wake uliweza kupatikana katika makazi ya maafisa wa polisi eneo la Kasarani hapa Nakuru, na kwa sasa wanasema kuwa wameweza kufanya hatua mwafaka na kuweza kukaribia kumnasa. Imesemekana kuwa ilikuwa ni tukio ambalo linaweza semekana kuwa ni kuhusiana na mapenzi, kwani kufikia jana taarifa ambazo tuko nazo ni kuwa Caroline Kangogo aliweza kuwa na uhusiano au kusemekana kuolewa na mmojawapo wa maafisa wa polisi ambaye pia ni mkuu ambaye hakai hapa Nakuru, lakini inasemekana kuwa amekuwa akijihusisha naye na pia akakuwa na uhusiano wa kimapenzi pia na afisa mwenda zake Constable John Ogweno, na ni jambo ambalo pia limeweza tikisa hali ya usalama hapa kaunti ya Nakuru, kwani ni tukio ambalo halikuwa itarajiwa kufanyika. Na pia Salim, hii inafanyika wakati ambapo kuwa waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i aliweza kutoa onyo kali kuhusu uhusiano kati ya maafisa wa usalama hapa nchini, na ni jambo ambalo pia liweza kuzungumzwa pia na Inspector Jenerali Mkuu Hilary Mutyambai ambaye pia aliweza kutoa barua rasmi ya kudhibiti uhusiano wa kimapenzi kati ya maafisa wale ambao wako katika nyadhifa za juu na wale ambao wameweza kujiunga na kikosi au za usalama katika sekta mbalimbali ama vitengo mbalimbali. Kwa sasa tumeweza kuzungumza pia na afisa wa ujasusi ama DCI ambao wanatueleza kuwa wameweza Wamekaribia hasa kumnasa Caroline Kangogo. Ameweza kuzima simu zake na pia kile ambacho kinasemekana kuwa ni bunduki ambayo iliweza kutumika katika tukio hilo pia haipo, na inasemekana kuwa anaweza kuwa ako nacho wakati ambapo aliweza kuingia mafichoni. Ni swala ambalo limetikisa kaunti hii, lakini tunalifuatilia kwa kina, kwani katika taarifa zetu za baadaye tutaweza kuwaeleza kwa kina pia maafisa hawa ni akina nani na walihusiana kwa jinsi gani katika kazi yao. Ni tukio ambalo vile nimeendelea kusisitiza, hatuwezi kusema kuwa ni la kawaida hapa, Salim.
Naam, asante sana Bridget Ngana. Bila shaka taarifa hiyo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu. Tutakueleza mengi zaidi katika habari zetu za hapo saa 7, hapo saa 1 na vile vile saa 3 jioni. Bridget Ngana punde atakapopata chochote basi atakuwa anatuarifisha zaidi. Mtazamaji, leo kama nilivyotanguliza kusema tunazungumzia masuala ya biashara, uwekezaji, ujasiriamali, hasatan leo tukizungumzia utendaji wa vyama vya ushirika na vile vya akiba na mikopo. Tutaangalia mambo mengi kuhusiana na vyama hivyo, na katika swali letu tumekuuliza tu ungependa kujua nini kuhusiana na utendaji wa vyama vya ushirika, ungependa kujua nini kuhusiana na utendaji wa vyama vya ushirika? Unazungumza na sisi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTVSasa, na tutakuwa tunasoma baadhi ya maoni yako papa hapa katika jukwaa hili lako la NTVSasa. Naam, na ili kututoa taka za masikioni, mpenzi mtazamaji, tuna wageni ambao tunao hapa studioni na vile vile kupitia mtandao wa Zoom ambao watakuwa wanatuelezea tu namna gani vyama vya ushirika vina athari gani kwa mwananchi wa kawaida, vimewezaje kuhimili mawimbi haya makali katika kipindi hiki cha janga la corona. Na hapa studioni nina fahari na shani kubwa kuwa naye Geoffrey Jang'ombe ambaye ni kaimu kamishna wa vyama vya ushirika, pamoja naye ni David Mategwa ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ushirika cha Police Sacco. Kupitia mtandao wa Zoom, mtazamaji, tunajiunga naye ndugu Jacob Kimathi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha ushirika cha Hapa Nation maarufu kama Nation Sacco. Karibuni nyote wadau, na nitaanza tu na wewe Geoffrey, labda kwa yule ambaye hafahamu chama cha ushirika ni nini, Sacco ni nini?
Asante sana. Karibuni watazamaji. Kwa kifupi sana, chama cha ushirika ni chama kinachoundwa na watu wa kawaida wanakusanyika pamoja, aidha wanataka kuuza mazao yao ama kuwekeza pesa zao, wanaweka akiba yao. Kutokana na hiyo pesa, hiyo mfuko maalum wameweka, wanasaidisha memba wao ama wale wanachama kupata mikopo, ama kama ni wanafanya kazi ya kilimo, wanaweza kukusanya yale mazao yao pamoja, wakaprocess pamoja na wakatafuta soko pamoja, ili wapate ile tunaita economies of scale ama kupunguza gharama. Kwa hivyo vyama vya ushirika ni kusanyiko la watu waliokusanyika pamoja ili kujifaidisha katika kupunguza gharama na kupata mapato ile wanapea wanachama wao. Tofauti na biashara zingine ni mwenye kuleta biashara ndio mwenye hiyo chama. The customers are also the shareholders. Hiyo ndio tofauti na biashara zingine. Kule unategemea watu wa nje.
Mategwa, kuna wengi bado hawajawahi kufahamu haswa tofauti zilizoko kati ya vyama vya ushirika na benki za kawaida.
Asante sana. Kuna tofauti na kuna tofauti kubwa sana kati ya vyama vya ushirika na benki zile za kawaida. Ni ya kwamba katika vyama vya ushirika ni ya kwamba wale wenye kutengeneza ile vyama ndio viongozi. Hawa ndio wako na uwezo kuweka viongozi katika ofisi, na hawa pia viongozi ndio members wenyewe pia. Na pia wakifanya biashara hawa wawekezaji, ile biashara, ile kitu kidogo watapata, watarejeshewa tena kama Faida yao ile tunasema kwa lugha ya Kimambo ni dividend, wanaregeshewa. Na pia hawa ndio wenyewe, wewe, hao ndio wenye hiyo chama cha ushirika. Lakini tukikuja upande ule mwingine ya kwamba benki za kawaida ni ya kwamba wewe unaenda huko kama customer tu. Wewe kazi yako ni kama ni kuchukua loan katika hiyo benki, mambo yako inaishia hapo hapo kwenye loan, na itabidi ulipe, na pia gharama yake itakuwa iko juu, na ile gharama pia ile una pesa ile unalipa huko, hakuna siku pia itarudi kwako. Tunasema ya kwamba kama uko katika vyama vya ushirika na umewekeza huko na wewe ndio mwenyewe, ile faida inakuja unapata. Kama ni kalamu pia kuna kalamu zinapeana kwa yenye members. Kama ni nguo, t-shirt wanatengeneza wanapea members wao, ambaye hatuwezi kuona.
Yaani unaweza kusema David, labda vyama vya ushirika kwa mwananchi ambaye yuko nyumbani, mwananchi wa kawaida sana ambaye anakusikiza, ni kama vile vyama vya akina mama wanaoendaga wanasema group zile wanacheza group, kwamba kuna faida, zikitokea faida wananunua nguo, wananunua vyombo vya nyumbani, wanagawana.
Yeah.
Kuna jambo ambalo linakaribiana kwa hilo, unaweza kusema labda ili mwananchi wa kawaida aelewe zaidi,
Kama sasa ile wamama wanaweka ile wanapeanana pesa huko nyumbani,
is a form of a sacco, kitu kama hicho.
ni vile haijarejistiwa na commissioner, lakini inafanya ile vile wanafanya ni vile pia vyama vya ushirika vinafanya, but ni vile hazijasajiliwa na commissioner wa vyama vya ushirika.
Ehe, ndio. Asante. Wacha nimlete Jacob kwenye mazungumzo yetu hapa. Jacob, labda tumeona kipindi kigumu sana cha vyama vya ushirika kwa sababu mashirika mengi katika kipindi hiki cha janga la corona kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa kumekuwa na matatizo makubwa. Mashirika mengi, kampuni nyingi zimefuta watu kazi, na hawa wanaofutwa kazi ndio wanachama wa vyama hivi vya ushirika. Labda ukiwa mmoja wa wale ambao ni wasimamizi wa vyama vya ushirika, unaweza kusema kipindi hicho kimekuwa na changamoto za aina gani?
Asante Salim. Kwa kweli mwaka uliopita 2020 kutoka March kumekuwa na changamoto kubwa sana, sio kwa vyama vya I mean, sio vyama vya cooperatives peke yake, lakini kwa, I mean, tuseme kwa economy kwa ujumla. Lakini unajua vile mtaalamu Jang'ombe na Director Mateko amesema, ile miundo ama ile model ya cooperatives inakuanga long term.
Ndio.
Ukitofautisha kidogo na mabenki mahali unaenda unaweka pesa then halafu unatumia kadi kutoa ATM. Sisi tuko na ile culture ya kuweza kusave long term. Hiyo kidogo ndio imefanya vyama vya ushirika vistahimili hii janga la corona. Kwa kweli wakati watu sana sana ile sekta ya ubinafsi, watu wamekosa kazi, kazi zimeisha, biashara zimeanguka, kumekuwa na kidogo ile uncertainty, yani kutokuwa na ile prediction kutaendaje maybe the next 1 or 2 months. Lakini kama unavyojua tumejaribu kukuja pamoja kulingana na zile maelekezo tulipewa na regulator, that is SASRA na hata commissioner, tukaweza kuwa na ile maongeo na wale members, wale wanachama ama wateja wamekuwa affected kuliko wengine, na tukaweza kuwa na mikakati ya kuwapatia room kidogo ya kuweza kujiadjust panapo biashara zinaporudi kwa hali ya kawaida. Lakini kusema kweli ime affect most cooperatives na kuendelea I mean, ile tunaita quarter ya mwisho ya 2020, hapo ndio tulianzia kuona biashara zikipick, mashule zikafunguliwa, at least watu wakakuwa na ile tuliitanga kuitikia kweli corona iko na ukaadjust maisha ikaanzia kurudi kawaida. Hapo ndio tumeanza kuona ile curve ikianza kupick, na hii mwaka kuanzia 2021 na ile outlook ile tunaangalia tunaona at least mwaka inaenda kama inakuwa mzuri, na hasa ile I mean, tunaangalia sana serikali kuleta ile unaita chanjo ya vaccine ili at least kuweza kureduce ama ichanga at least biashara iweze kurudi kawaida.
Asante Bwana Jang'ombe, labda nikirudi kwako, wingi au uchache wa wanachama katika sacco yoyote, katika cooperative yoyote, katika cooperative yoyote ina Ina athari yoyote? Ina umuhimu wowote?
Asante sana. Kama nilivyosema hapo awali, katika wingi kuna nguvu. Juu kama sasa ile matumizi yetu tukiwa wengi tunachangia kulipa, kama ni mkurugenzi kila mtu anachangia. Kama ni zile matumizi ambayo tunaita fixed cost, mishahara, tukiwa wengi kuna hiyo nguvu, lakini tukiwa wachache tuko wadhaifu kiasi. Kwa hivyo vile chama iko na watu wengi, mradi iwe ile uongozi iko katika hali ya juu ya kuweza kufikia hiyo kiwango, kusema kuna professionals wale wanasimamia hiyo chama.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba kama kipindi cha corona mashirika mengi, kampuni nyingi zilifuta watu wengi ambao ni wanachama wa hizi SACCOs kwa mfano, unaweza kusema hili lilikuwa pigo kubwa sana katika utendaji wa SACCOs.
Tuseme ni ukweli, lakini tukiangalia katika vyama vya akiba na mikopo ni katika sekta mbalimbali tofauti. Ile sekta iliathirika zaidi ni ile inategemea utalii ama mahoteli, ama kuna ile sekta pia, kuna vyama vya akiba na mikopo siko katika ukuzaji wa maua. Hii ni soko ya ng'ambo, na kama tukikumbuka hata hiyo masoko ilifungwa, ilikuwa huwezi toka nje ya Kenya ama kuingia Kenya. Lakini sako zingine, wacha niseme, imeidhirika kabisa. Hii muundo ya biashara ama vyama vya akiba na mikopo kupitia kwa ushirika inaweza kusimama wakati wa crisis. Juu kwa kupanua kidogo waliweza kuendelea vizuri, na naweza sema hata wengine wachache waliweza hata kufanya vizuri zaidi. Juu katika ile hali ya kuona kuna hali ya tahadhari walipunguza matumizi.
Aha.
Na kwa hivyo hata matokeo mwisho wa mwaka ikawa ni mazuri zaidi.
Ni mazuri zaidi. Tutaangalia vile vile pamoja na David hapa baadhi ya mikakati ambayo imewekwa na vyama vya ushirika kwa ajili ya kuhakikisha vinabaki hai na vinaendelea kuwahudumia wanachama vizuri. Lakini hata kabla ya kwenda hapo, labda ni kupeleke mtazamaji moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambapo tunajiunga na mwandishi wetu Fatma Bugu. Fatma Bugu anaangalia swala zima la afya ya akili. Fatma.
Naam, ndio Salim, ni fika kweli kumekuwa na ongezeko la watu wa kupata magonjwa yanayohusishwa na msongo wa mawazo pamoja na vidonda vya tumbo. Na kulingana na utafiti uliofanywa na madaktari ambao wamekuwa wakipokea wagonjwa kama hawa, wanasema kwamba janga la korona limekuwa na makali mno kwa maisha yao, na wengi wameishia kuachishwa kazi na baadhi yao pia labda familia zao kuwatenga kutokana na ukosefu wa hela. Sasa niko na afisa kutoka shirika la Haki Afrika ambao wamekuwa wakipokea takwimu za visa kama hivi. Labda tu tusikie kutoka kwao na yeye pia kusema kuhusiana na swala hili zima. Na mtaanza kwa majina yako.
Naam, kwa majina naitwa Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na kwa kweli visa vya depression, visa vya msongo wa kiakili ni visa vimeongezeka, haswa tunapoona wale wanaokuja katika ofisi zetu wakihitaji usaidizi katika masuala kama hayo, na imechangiwa na mambo mingi, lakini pakubwa ni janga la COVID-19, na wengi wamepoteza kazi, wengi wamepoteza wapendwa wao kupitia vifo vya COVID-19, na wengi wamekuwa na changamoto haswa wanapopoteza kazi kwa sababu ya the harsh economic situation. Kwa hivyo wengi wako katika hali ambapo hawajaweza kupewa fidia na serikali. Kwa hivyo katika hali hiyo imechangia pakubwa katika kuongezeka kwa mental issues katika community zetu, na ni swala ambalo tumeona kuna umuhimu wa kuweza kulizungumzia ili tuweze kuleta viongozi kwa pamoja, wasikie wananchi huku chini vile wanavyosema kuhusiana na hali hii, Na ikiwa wataweza kupewa usaidizi, waweze kupewa usaidizi ili kuweza kupunguza visa vya watu kujiua, visa vya watu kuua watoto wao katika hali tatanishi kama ilivyokuwa tumekuwa tukinote.
Tangu kuanza kwa janga la korona pia tumeshuhudia ongezeko la watu kurukwa na akili. Wengi wao utawapata hata katika mitaa. Labda watu kama hawa, kama shirika lenu, labda mnawasaidia vipi?
Naam, kuna michakato na kuna process ambazo shirika la Haki Afrika limeweza kuingiliana na community kuwasaidia kuwapatia ile psychosocial support. Haswa kwa victims ambao ni watu walikuwa wamepotea. I remember Fatma Swale, msichana alipotea sehemu ile ya Tononoka, lakini baada ya kupotea tukakuja tukarealize kwamba alikuwa amepotea kwa sababu ya depression baada ya kuachwa na mumewe na mambo mingi na hali ya kimaisha. Kwa hivyo victims kama hao tunawapeleka katika institutions ambazo wanaweza kupata matibabu ili waweze kuwa warudi back to the community. Na hivi ni visa personally mimi mwenyewe nimeviona katika familia zetu, na ukiona mtu alikuwa na biashara zake, alikuwa akitegemea biashara hiyo, alafu biashara ikaanguka wakati huu wa COVID-19. Wengine wako na mabaa, wengine wako na biashara za Mama Ngina Drive kule. Kwa hivyo wamekosa nafasi ya kuweza kufanya biashara kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo hali hii imechangia pakubwa kuhakikisha kwamba wanaelekea katika mahali kama huko, na wengine sasa wameanza kutumia madawa ya kulevya katika hali hiyo ya kuweza kujicontain. Kwa hivyo tunawapeleka watu hawa katika hospitali za institution ambazo wanaweza kupata matibabu.
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, taswira ni hiyo katika sehemu mbalimbali nchini. Watu wengi wanaendelea kuathiriwa na janga hili la korona kwa njia mbalimbali. Kama ulivyosikia kuna baadhi yao wamepoteza kazi na ni swala ambalo limewaathiri wengi kimaisha kutokana na ukosefu wa hela, hasa kwa wale ambao wako na familia ambazo zinawategemea. Na kwa taarifa zaidi kuhusiana na swala hili tutaliangazia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Salim.
Shukran sana Fatma Bugu. Bila shaka mtazamaji, hali ndio kama ilivyo, na wewe ukijikuta katika mazingira yoyote ambayo unahisi una msongo wa mawazo, tafuta mtu, zungumza naye, tafuta mtu, elezeana naye masaibu yako, upate mtu ambaye angalau anaweza kusikiza akakupa angalau bega la kulalia. Usichukue maamuzi mengine ambayo yanaweza yakaleta matatizo makubwa zaidi katika jamii na kwa wale ambao unawapenda zaidi. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTVSasa. Ndani ya NTV tunapata mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea kuzungumza mazungumzo yetu hapa studioni, ikiwa leo tunajadili swala zima la utendaji wa vyama vya ushirika na vile vya akiba na mikopo. Usiende mbali.
At 10 p.m., Italy versus Spain.
Kama ni bei, ni StarTimes. Get connected today for only 999 aerial decoder and 2,699 satellite dish.
StarTimes. Enjoy digital.
Is here thanks to Notify Mall. Shop from hundreds of online shops at our mega malls along Moi Avenue in Nairobi and Moi Avenue in Mombasa. Notify Mall, all your favorite online brands under one roof.
Did you know? Did you know at Ruiru Mabati Factory you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Did you know Ruiru Mabati Factory offers free delivery countrywide within 72 hours? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, Mali safi kwa bei poa.
Fresh fried ginger has ginger oil, which is good for a healthy living lifestyle. It combines wonderfully on salads, stir fries, when basted on roasted meat, or simply sprinkled on your favorite dish. Now available in 250 ml, 500 ml, and 1 liter.
Cutting through the market's noise to bring you the real business story.
Who has valued the assets of these 5 state sugar firms? Comparison is made in terms of labor costs. It's a lot more favorable in markets in Asia compared to countries such as Kenya. There is the reality that in Kenya, what are called conservative funds, or those ones which focus largely on government debt, are outperforming those who are in the aggressive side, who focus on the more risky assets. Is debt restructuring on the table for you? Are we looking at another capital raise potentially? Let's talk about the quality of companies which are listing. How do we sit with the VAT refunds discussion? Business Redefined is your go-to point for a 360 degrees coverage on the world of business.
Business Redefined. Comprehensive, rigorous, informative.
Sasa tuendelee kuzungumzia masuala mbalimbali, lakini vile vile tunaendelea kutupia jicho matukio mada albasari katika maeneo mbalimbali humu nchini na hata katika nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kenya. Sasa tujiunge na mwandishi wetu Ruth Sarmoi. Utakumbuka katika siku mbili tatu zilizopita, mtazamaji, tumekuwa na taarifa kuhusiana na uvamizi uliofanywa na maafisa wa EACC katika kituo kimoja cha polisi katika kaunti ya Nakuru, ambapo OCS alikuwa anatuhumiwa kwa ajili ya kuchukua hongo na kukatokea kile ambacho kilionekana kama ni vita vya maafande. Tunaarifiwa kwamba OCS huyo anafikishwa kotini leo. Ruth Sarmoi, pengine nini kipi ya upande huo?
Na Bi Ann Kinori alistahili kuwasili katika ofisi za EACC kujibu maswali ya ufisadi, na leo aliweza kuwasili katika ofisi hizo kujibu maswali hayo, na tulizungumza mapema hii na afisa wa meneja wa EACC mjini Nakuru, na aliweza kutueleza ya kwamba tayari wanaendelea kutengeneza kuunda faili yao ili waweze kufikisha kwa maafisa wa DPP ili waweze kuanzisha kesi hiyo dhidi ya ufisadi na utoaji hongo. Ann Kanori alikamatwa siku ya Ijumaa wakati maafisa wa EACC walifika katika kituo cha polisi cha Molo kwenda ambapo waliweka mtego wa shilingi 10,000 na waliweza kumpatia na akapokea pesa hizo. Na wakati ambapo walikuwa wanajaribu kumkamata Bi Ann Kanori, maafisa wenzake wa polisi waliweza kuingilia kati, na hapo ndipo mzozo kati ya maafisa wa EACC na maafisa wa polisi uliweza kutokea, na baadhi ya maafisa wa EACC wanasemekana walipoteza bidhaa zao na wengine waliweza kujeruhiwa katika tukio hilo. Kwa hivyo leo tuliungana na Bwana Ignatius Wekesa ambaye ni meneja wa South Rift, na aliweza kusema hili.
This case has two components, eh? And the first component is the one which we, the EACC were investigating, involving the bribery, where the OCS had solicited for 10,000 shillings, and we had actually carried out the investigations until her arrest. And then that aspect of disruption or assault of our officers, which was taken up by the DCI, the office of the DCI, who are looking at how the officers were assaulted and put in the cells, locked up, and even confiscated some of the evidence which were very useful in this particular case here. On our part, because now there are two cases on the EACC bribery file, what I can only say is that we are in the process of combining and processing the final stages and then seek for concurrence or consent from the Director of Public Prosecutions on the way forward.
Ann Kanori ako huru kwa dhamana ya shilingi 100,000, na jinsi ambavyo Wekesa ameeleza ni kwamba wanasubiri maafisa wa DPP kuwasilisha kesi hiyo kotini, na tutaweza kukujuza. Kumbuka Ann Kanori aliweza kuzuiliwa kwa siku mbili katika kituo cha polisi cha Railways na maafisa wenzake wanne ambao wanasemekana kuungana katika ambao walikuwa katika kituo hicho cha polisi na kuwezesha ambapo maafisa hao ambao walikuwa Walisababisha mvutano kati ya maafisa wa EACC. Wanne hao walikuwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia tukio hili na tutazidi kukujuza. Kwako Salim.
Naam, asante sana Ruth Sarmoi, taarifa hiyo bila shaka tunaendelea kuifuatilia hapa na vile vile kutoka huko Nakuru. Natoka na kujuza mengi zaidi punde afisa huyo atakapofikishwa mahakamani na yatakayojiri baadaye. Tunaendelea hapa na mazungumzo yetu mtazamaji, kuhusiana na swala zima la utendaji wa vyama vya ushirika na vile vya akiba na mikopo. Hapa studioni naendelea kuzungumza na Geoffrey Jang'ombe ambaye ni kaimu kamishna wa vyama vya ushirika, pamoja naye ni David Mategwa ambaye ni mwenyekiti taifa wa Police Sacco, na kupitia mtandao wa Zoom tunaye Jacob Kimathi, mzee wa kazi kabisa, ambaye naye ni afisa mkuu mtendaji wa Nation Sacco. Na labda tu kuna wale ambao wanaendelea kuuliza maswali yao. Kumbuka mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza ungependa kujua nini kuhusiana na swala zima la vyama vya ushirika na vile vya kutoa mikopo na akiba. Na kuna huyu hapa Aden Mahamud kutoka Garissa anasema, muulize Bwana Jang'ombe, kama mimi ni mfanyakazi na nilikuwa mwanachama wa Sacco fulani na nikapoteza kazi na sasa siwezi tena kulipa michango yangu na nilikuwa na loan, hatima yangu ni nini?
Asante sana kwa hilo swali. Kila chama cha ushirika kiko na mikakati yake na vile wamekubaliana na members. Kama mwanachama amepoteza kazi, kuna vile wale wanasimamia hizo chama watakubaliana kusaidisha huyo mwanachama. Maybe amepoteza kazi kwa muda, baadaye utapata kazi nyingine. Kwa hivyo unaweza kuendelea. Kwa hivyo wanaweza kufutilia mbali ile interest ama kupanua muda unaotakiwa kulipa ile loan ama ile mkopo. Kwa hivyo amekupea muda angalau upate kazi nyingine. Kwa hivyo utaendelea kulipa ile mkopo yako.
Na usipopata kazi nyingine, ikitokea bahati mbaya usije kupata kazi nyingine.
Yes, unaweza pata. Utakuwa uko na deni. Utakuwa uko na deni.
Lakini hamji kama benki kufanya mnada vitu vya mtu na kitu kama hicho, ama kinafanyika kitu kama hicho?
Kinafanyika muda ukipita. Maybe tuseme hakuna mabadiliko inatokea. Inawezekana. Lakini serikali pia inaweka mikakati ya kuweka ile tunaita insurance, Deposit Guarantee Fund. Kwa hivyo kama chama kimefifia na kuanguka, maybe wale wameweka pesa huko wanaweza rudishiwa. Lakini hii itatokea kwa wale wako na fosa ama wanaendesha biashara yao kama banki.
Asante, asante sana.
Hiyo ni tofauti.
Wacha nimlete Jacob katika mazungumzo yetu tena. Jacob, kuna kingine ambacho kimekuwa kikitokea na naona pia mazungumzo haya katika mtandao wa kijamii wengi wanauliza, inawezekana pengine mtu wa kampuni fulani awe mwanachama wa sacco ambayo sio ya kampuni yake. Kwa mfano mimi niko hapa Nation, naweza kuwa mwanachama wa Police Sacco ambayo ndugu David anawakilisha.
Asante Salim. Ile reason kwamba chama vinaitwa vyama vya wanachama ni kwa sababu ziko na sheria zake. Ukiweza kuangalia zile sheria, uende kama Nation Sacco upatiwe sheria yake, uangalie uone kama utaweza kuweza kuhudumia ukiwa hapo. Ukisikia hizo sheria unafaa kuzifuata, basi unajisajili kuwa mwanashirika kwa sababu wewe ni Mkenya, unaruhusiwa. Kwa sababu hata ile kitu kingine imesaidia hizi vyama vya ushirika wakati wa COVID ama hii janga la ugonjwa COVID ni juu ya diversity, ile kuwa iko na sekta mingi sana. Sasa hiyo kama tuseme ulikuwa na wanachama wengine wako kwa utalii, tuseme elimu kama hii ya private, na uko na zile I mean other sectors zingine ziko a bit resilient kidogo.
Naam Jacob, naona tuna matatizo kidogo ya kimtandao, tutarudi kwako, lakini wacha nije tumalizie hayo mazungumzo ambayo alikuwa akiendeleza hapo ndugu David. Vipi inatokea kwamba mtu ni wa shirika fulani lakini yuko katika sacco tofauti?
Ya, unajua vyama vya ushirika zamani hapo nyuma walikuwa na wamefunga ile tunaita common bond. Lakini sasa vile tumeendelea na tumeendelea kukua, Tulifungua milango ya kwamba Mkenya wowote anaweza kuja na ajiunge na chama cha ushirika cha polisi. Sio lazima uandikwe kuwa mfanyakazi wa polisi, kikosi cha polisi ndio uwe mwanachama.
Mwanachama.
Tuko na wale wanatoka hata kwa vyama vya wanatoka katika private sector. Kuna wale pia wafanyabiashara wamejiunga na hii chama cha polisi. Sio polisi peke yake, ni wengi pia wafanyakazi wengine wote wale wa serikali wako na nafasi ya kuja waingie katika hii chama cha ushirika ya polisi.
Watu wanaona, David, kama hivi vyama vya ushirika na vile vya mikopo pamoja na akiba kama njia moja ya watu kujiendeleza na kwa ajili ya kupata mikopo ya haraka haraka, mikopo nafuu ambayo ina riba ya chini. Lakini katika tajriba yako ya muda mrefu, umewahi kukuta watu ambao wanatumia vibaya nafasi kama hizo? Mtu anachukua mkopo wakati hata hauhitaji ule mkopo kwa sababu tu yeye ni mwanachama, na anaenda anafuja fedha huko na anabaki kuwa mtumwa wa mikopo miaka nenda miaka rudi.
Hivyo unasema ni kama umejua ile kitu iko katika roho yangu saa hii ya kwamba wanachama kwa wingi wengine wanaweza kuwa mkiwa pamoja, anasikia ya kwamba mwingine amechukua mkopo katika shirika la polisi, alafu ye pia anajisikia pia anataka na acha panga anataka kufanyia nini hiyo pesa, pia amesikia pia yeye anataka, so ataenda kuchukua ile mkopo, na pia akishachukua bila mpango yoyote, utakuta ya kwamba ataanza kutoa 1,000, 2,000 na atajipata amemaliza hiyo hela, kwa sababu mtu akiwa na pesa huwa mkarimu sana, na pia mtu akiwa na pesa pia huwa anasikia ni kama ataka kusaidia kila mtu.
Anasema wapewe kama walivyo.
Vile wameketi hata yule anaingia mpee, hata atamjua yeye ni nani, kwa sababu ako na hela katika mfuko yake. Hii ndio imefanya sisi sasa kama chama cha ushirika ya polisi, saa hizi tunaendesha campaign, tunapeleka members wetu katika hoteli, tunachakua katika kila region, tunachakua watu 100 wale wameweka pesa mzuri, tunaweka wote, tunaweka kwa hoteli. Sasa vile ninaongea hivi, kuna wale wanaendelea na masomo katika hoteli inaitwa Manzoni, wale wa kutoka hapa Nairobi. Tumeleta mtaalamu ya financial, kwa take through kwa lugha ya kimambo financial education, ambaye watu wengi hawajui. Wanaweza kuwa uko na pesa, unapata mshahara kubwa, lakini kama hujajua vile unaweza kutumia sendi zako, vile unaweza kuwekeza, vile mapato ya ile unaweza pata, mahali unaweza pata loan ambayo iko na nini ya chini, mpaka upate yale mafunzo. So hiyo ndio tunaendelea nayo.
Aha.
Yeah.
Asante. Nataka tu baadaye kidogo tu pamoja na ndugu kamishna tuangalie mambo ya guarantors, kwa sababu hapa ndipo huwa pana matatizo makubwa sana. Hapa kwetu utaona mtu anatembea na kikaratasi chake, Bwana Salim, naomba unisainie kama guarantor, na mambo kama hayo, na unakuta wengi wanabakia wanakataa kumsaidia mtu kumsainia kama guarantor kwa sababu ya experience ambazo zimekuwa zikijitokeza kule nyuma ya mzigo ambao unabaki nao kama mdhamini. Lakini hata kabla ya hapo, nataka nimpishe mwandishi wetu Gabriel Kudaka kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, ambaye amezungumza na baadhi tu ya wanabodaboda ambao nao wamejiunga katika vikundi hivyo na vyama hivyo vya ushirika. Gabriel.
Asante sana mwenzangu. Basi bila shaka janga la COVID-19 liliathiri sekta nyingi vikiwemo vyama vya ushirika, na leo hii nimeungana na wanachama wa Eldoret Motorbike Sacco ili kuweza kuzungumza nao na kuweza kujua jinsi hali ilivyo. Je, ndugu unaitwaje na hali iko vipi?
Mimi naitwa Charles Wanyonyi Juma. Mimi ni mwanachama wa Eldoret Motorbike Sacco, na ili janga la corona limetuathiri vibaya sana, kwa sababu tangu lianze liingie, mapato yetu ilirudi chini, na wale wenye wanalipa mapikipiki upande wa kulipa ilirudi chini, na upande wa mapato yetu tena ilirudi chini. So tumeathirika kabisa. Hii town pesa haiko vile ilikuwanga awali. So wanachama wote Wa association ya motorbike Eldoret wanaumia, hawawezi pata mapato kwa sacco kulingana vile walikuwa wanapata zamani. So kwa saa hii watu wanaumia, tungeomba iweze kuisha kabisa ili maisha yarejee kama awali.
Asante Bwana Charles. Ndugu, je, unaitwaje na janga la COVID na janga la corona limeathiri vipi hii sekta yenu ama hii sacco yenu?
Asante sana. Mi naitwa Francis Kibiwot Songok. Mi ni mwanachama wa Kibakenge Motorbike Sacco. Kwa kweli mambo ya COVID-19 imetuathiri pakubwa sana, kwa sababu naweza sema COVID-19 kulingana na mimi imekuwa universal when it comes to sekta zote za kibiashara, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba imeathiri sekta kubwa ya kiuchumi ikaacha ndogo ndogo kama bodaboda. Hatujaachwa nyuma. Kwa mfano ukiangalia wenzetu ambao walikuwa wamechukua pikipiki za loan, wenye walikuwa wamechukua pikipiki kwa kutoka hawa wanaitwa watu credit na wengine ambao wanapeana pikipiki kwa malipo ya polepole, unapata kwamba wengi wamenyang'anywa pikipiki kwa sababu imefika at a point unaweza uka raise the agreed amount ya kulipa weekly, kwa sababu huwa wanalipa weekly. Sasa unapata kwamba mtu anapata changamoto, pengine anafaa kuwa na kitu kidogo amepeleka nyumbani, pengine kitu kidogo ya kulipa nyumba mahali anaishi taoni, na kulipa pia pikipiki. Inakuwa ni changamoto mpaka inafika mahali hawezi kulipa, ananyang'anywa pikipiki. So ukienda hata kwa hao watu ambao wanapeana hizo mapikipiki, utapata second hand nyingi watu wamenyang'anywa, siko tu. Siko. So tumeathirika pakubwa sana. Tumeathirika pakubwa sana ambapo huwezi kafananisha na wakati ule ambapo COVID-19 ilikuwa ijaingia.
Asante sana Bwana Biwott. Basi hao ni wanachama wa Eldoret Motorbike Sacco wakituelezea taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo kutokana na janga la corona. Kwako, naitwa Gabriel Kudaka.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka. Mtazamaji, tunaendelea tamati tu ya mazungumzo yetu hapa studioni. Sasa nikurushe kwake Jacob, naona tayari amesharudi na mtandao wake umeimarika kidogo. Jacob, hili suala la wadhamini, mtu kama mdhamini na anamdhamini mwanachama mwenzake kwa ajili ya kuchukua mikopo, wakati mwingine huwa linamtumbukia yule mdhamini nyongo kiasi kwamba analazimika kulipa deni ambalo halimhusu ndewe wala sikio.
Ni kweli Salim, na ni jambo limekuwa ngumu sana kwetu kama maafisa wale tunaendesha hizi vyama vya ushirika. Vile Kamishna Nyang'ombe alisema, vyama vya ushirika viliundwa kwa msingi ya uaminifu kutoka zamani, lakini kwa muda vile miaka inaenda na vile mambo inabadilika, kumekuwa na hiyo aspect ya watu kutoaminiana, na haswa hii jambo inakujanga Salim wakati mtu anachukua mkopo na anapeleka mali ambayo haifai kuenda. Vile Director Matego alisema, unachukua mkopo kuliko uende kuliko uende ukawekeze kwa rasilimali ama uka invest, unachukua ile pesa unapeleka kwa consumption, ile kutumia pesa kwa lifestyle. Sasa wakati inafika wakati yako ya kulipa, unasikia ugumu, na kwa ile harakati unaweka watu wengine kwa shida kubwa sana. Imekuwa changamoto kubwa sana kwa sako mingi sana vyama vya ushirika, lakini tumeenda kama tuna buni mbinu zingine za kuweza kupatia wanachama aina tofauti zingine za kuleta security, ndio ile guarantorship ni security, ili waweze kuchukua mikopo. Na kuenda mbele, naona hii ikiwa jambo gumu kwa sababu ya vile ukiangalia hata kwa nchi yetu, ukiangalia magazeti ya wakati mwingine headlines, unasikia at least moyo kidogo imeshushwa kwa sababu ya zile vitu tunaona kwa gazeti. Nafikiri ni ile utamaduni, ile culture inaenda kama inatoka kwa watu, zile shortcut, watu wanachukua njia za shortcut kutengeneza pesa na wanaacha utu. Hii imekuwa changamoto, lakini tunaenda na ubunifu ya mbinu, na haswa hata vile Matego amesema, tunakuwa na zile tunaita financial literacy forums na personal financial development za kuweza kuelezea watu kwa nini unafaa kuomba. Unajua, I mean, ukiangalia vyama vya ushirika vile vimeundwa, zinafaa kuwa zinaweka akiba tuseme kwa mwezi. So ni mzuri kuwa na ile plan ya kufanya ukichukua pesa utapeleka wapi.
Lakini unapochukua pesa kama mkopo na hujui mahali unapeleka, basi unaweka watu wengine kwa shida kubwa sana. Sasa inakaa kama ukienda kuambia mtu akuguarantee loan, anakuwa nawe kama suspect. Na inakuwa ngumu sana, na hata ikifika tuseme kupeana mkopo kwa sacco sasa inakuwa ngumu sana sacco iko na pesa kupeana, lakini loan haziendi vile zinafaa kuenda. Sasa unakuta sasa kuna hiyo changamoto kidogo na kati ya sacco na tuseme mwenye mteja ama mwenye kuomba ile pesa.
Asante sana. Labda tu tukimalizia malizia, Kamishna, labda tatizo kama hilo nadhani kwa mtazamo wako linaweza likatatuliwa vipi? Kwamba itafika kipindi ambacho yule mwenye kukopa abebeshwe mzigo wake badala ya yule garanta ambaye alimsaidia tu kutia sahihi.
Asante sana Salim. Hiyo ni swala inaleta shida katika vyama vya ushirika ama akiba na mikopo. Walakini inafaa tuelewe, wakati umeweka kidole katika ile form ya loan, mumeingia katika mkataba. Ni yule anachukua mkopo, umekubali, akishindwa kulipa, wewe kama mdhamini wake utalipa. Kwa hivyo hiyo ni sheria. Na ndio kama wakati kuna common board mnajuana, na vyama vya ushirika vinaendeshwa katika hali ya kuaminiana na uadilifu ya hali ya juu. Kwa hivyo tujuane sisi wenyewe, tunaweza sema ni sisi kwa sisi. Yule mtu una guarantee ni mtu unamjua kweli, sio mtu wa udanganyifu. Na aswa kama vile tumefungua the common board, ningeshauri kama ni kama police, vile chairman wa polisi sacco amesema, wale wako katika ile biashara hapo wenyewe wadhaminiane hapo, na wale wanafanya kazi kwa polisi wanaweza dhaminiana hapo katika ile hali.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba hata kukiwa na vyama vya ushirika ambavyo vina wanachama wa kutoka maeneo mbalimbali, kwa mfano tuchukue mfano kama ya Police Sacco, mtu ambaye ametoka nje ya kikosi cha polisi huwa si salama sana kumdhamini kama sio.
Ni ukweli, ni ukweli. Na kuna vyama vingine vimeweka masharti ingine ya wale watu kuko na shaka,
Aha.
ama umechukua mkopo maybe kiasi kiko juu zaidi. Vyama ingine imeweka sheria ni lazima uwe na dhamana ama security ya kusimamia ile loan ili tusifuate guarantor.
Aha. Asante sana.
Yeah.
Bwana Chairman, tukimalizia malizia tu kauli yako ya mwisho kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa hivi, wameajiriwa, hawajaingia katika vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, bado wanafikiria niingie nisiingie, unawashauri nini?
Asante sana kwa hiyo nafasi ya kwamba sisi kama viongozi katika vyama vya ushirika, kampeni yetu ni ya kwamba tunataka Wanakenya wote wale young people, ndio sababu unaona tunaboresha mambo ya ICT kuwaleta wale youth on board. So tunataka wale wote, kama wale wanafanya kazi wote, vijana wote wanapata kazi, tunawashauri waingie vyama vyote vya ushirika because hapo ndio watajiendesha katika maisha yao, ndio wataboresha maisha yao, kwa sababu ile pesa hujaanza kusave, tunataka to make sure that we are encouraging that culture of savings at the earlier stage.
Ndio. Ndio.
Tumeona katika nchi zingine ya kwamba wale nchi ziko na sheria ya kwamba ukipata kazi kuna kiasi fulani lazima usave. So tunataka ile namba tuko naye, commissioner anaweza kutuambia ya kwamba ni Wakenya wangapi wamejiunga na vyama vya ushirika. Namba hiyo bado iko chini sana ukiangalia na idadi ya watu katika hii nchi.
Aha. Kwa hiyo
Tunataka watu wengi waingie. Ukienda kama nchi ya Marekani, watu wengi wameamini kuingia katika vyama vya ushirika kuliko kwenye benki.
Kwa hiyo unachosema chairman ni kwamba watu wajifunze suala la Zamani utakumbuka kulikuwa na kipindi kule KBC, kula tano weka tano weka tano, watu wajifunze kuweka akiba.
Kula tano weka tano. Hiyo sasa, na unaona tukiboresha uchumi wa nchi tutaboresha, hatutakuwa tunalia serikali imenifanyia nini.
Watu wanaanza kujifanyia mambo wenyewe. Asante sana.
Ye, kweli.
Tungependa tuendelee na mazungumzo haya, lakini kwa bahati mbaya muda umetukatikia kabisa. Tunapaswa kupisha taarifa zetu za NTV at 1. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukizungumzia swala zima la mashirika, vyama vya ushirika na vile vya akiba na mikopo, na natumai umejifunza mengi sana kuhusiana yale ambayo yanahusiana na utendakazi wa vyama hivi na ni kwa nini wewe kama umepata nafasi ya kuajiriwa au hata kama hujaajiriwa na unafanya biashara yako unaweza kuweka akiba ndogo ndogo, kwa nini usijiunge na vyama kama hivyo vya ushirika kwa ajili ya kuboresha maisha yako ya siku za usoni. Nilikuwa nikizungumza hapa studioni na kaimu kamishna wa vyama vya ushirika Geoffrey Jang'ombe, pamoja naye ni mwenyekiti taifa wa Police Sacco Bwana David Mategwa, na kupitia mtandao wa Zoom tulikuwa nao Jacob Kimathi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Nation Sacco. Mimi ni Salim Swaleh na kutakia dhuhuri njema. Usiondoke hapo ulipo, namuona tayari Olive Barrows amejaja studioni kukuletea taarifa za kina zaidi kwa lugha ya Kiingereza NTV at 1 na kujia muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa nakutakia dhuhuri njema, kwa heri.